Sina nia mbaya Mariam, mimi nataka nikuoe ujue Mariam.
Kweli?
Serious
Sawa sawa. Sasa kama kweli unataka unioe mimi, njoo nyumbani kwetu. Yaani utoe barua, utoe mahali, umenipata.
Mariam, unaniahidi kweli hilo swala?
Kweli.
Mariam, nikwambie kitu, nitaka niweke wiki. Wiki ni wiki. Natumia siku hizo majibu utasikia mtaani kwangu. Kwa sababu hata mshenga nimeshampata.
We, jamani.
Serious. Usiniangushe ujue Mariam.
Hata sikuangushi.
Kweli.
Eh.
Basi poa.
Haya, basi mimi naondoka.
Haina noma.
Mariam, vipi? Hivi mbona unanichanganya sana?
Na kuchanganya na nini?
Da, vitu ulivyonipa jana. Hivi mkungi wako nani?
Yaani jana nilikupa vitu alivyonifundisha bibi yangu, mama yangu na mimi mwenyewe jana nilikupandisha milima ya Morogoro kama ulikuwa hujui, lakini na wewe fundi.
Sasa sikiliza. Mimi naomba baadaye tukutane King Palace pale.
Usijali, lakini na wewe fundi, yani wewe hodari, yani hata sikugatuki.
Kweli? Sasa aisee unanichanganya sana. Basi naomba baadaye unikute pale. Chukua hata pikipiki pale.
Haya, asante.
Ah, asante.
Penda usisahau.
Jamani.
Oh, mjumbe huyo. Oh, mjumbe huyo. Tucheze kidogo. Kidogo. Tucheze kidogo. Wa kidogo. Oh, tetemeko hilo. Oh, angusha huyo. Oh, mjumbe huyo. Mjumbe. Sasa hivi.
Sio za saizi mjumbe. Yaani mjumbe ni serikali ambaye inakuita wewe alafu umekuja huku umelewa. Hilo kosa la kwanza naandika. Alafu usije umelewa ukahisi unaonewa. Hatuogopi jina, tunataka heshima. Majirani zako wamekuja hapa kushtaki kwa mjumbe, ni serikali. Yaani unabeba takataka unatupa katika vyumba vya watu, harufu kali inaingia katika madirisha, wanashindwa kulala vizuri. Kosa la pili baba, naandika. Naomba ujitetee.
Sawa. Huyo mjumbe wao watu mimi wanapenda kunifuatilia. Mimi nafanya kazi ya kujitegemea, nimejiajiri. Lakini kuna watu mimi wanachokoa chokoa. Lakini hata kama unajua
Taratibu baba, eh? Taratibu wewe pombe zako.
kuna watu mimi wanapenda kunifuatilia maisha yangu wewe. Lakini sawa, najua wewe sawa, wewe washakugombea. Washakupa unasa. Nakubali mjumbe, sawa, nimefanya hayo makosa. Mimi nabeba takataka. Nabeba takataka, nimekubali sawa.
Kwa hiyo umekubali kosa, eh?
Ndio.
Unajua watu kama nyinyi kukubali kosa mkiwa 10 tu mjumbe asumbuki wala apate tabu. Hiyo nini?
Vitu vyetu bwana.
Hem kidogo. Hem kidogo.
Oh, unatumia hiyo.
Umeuliza shombo feri. Avijatiwa maji. Namba moja.
Hii yenyewe gilio giduayo.
Ya mama Rajabu hiyo.
Ah! Oh, mjumbe.
Eh.
Oh, mjumbe.
Namjua huyo mama.
Ah, hatari.
Eh.
Vitu vyake konki. Huyu mjumbe kumbe.
Sasa kwa kuwa baba umekubali makosa, Kinachotakiwa hapa baba ni hela ya chaji ili nifute mambo haya maandishi haya.
Sasa wako wewe mjumbe ndio hicho. Sawa.
Vile vile anamiliki simu.
Kitu kidogo wewe unataka hela. Kitu kidogo wewe unataka pesa. Au kwa sababu mjumbe unataka kila kitu unatoa kwa hela, si ndio?
Unalitaka ni jambo nilipeleke mahakamani, eti mahakamani nilipeleke polisi?
Sitaki iwe hivyo. Mimi nafikiri na wewe wakaribia kitu. Haina shida mjumbe.
Mambo ndo haya sasa.
Au wewe.
Hapo kesi imeisha baba, nafunika kitabu changu.
Basi sawa.
Haina shida.
Mimi bwana mjumbe, mimi na wewe bwana hatununuiani, hatukasirikiani. Kila kitu kinaenda sawa.
Mimi naenda ndani bwana.
Basi sawa. Wewe mjumbe. Sawa.
Nini tena umesahau jamani?
Sawa. Unajua kipindi cha aelewa kawi asubuhi. Mimi mwenzako unajisia ghasia ya kutafuta tafuta. Bwana
Unasemaje?
asubuhi ya hewa hiyo mawingu. Mwenzako huyu unajisia kutafuta tafuta bwana.
Njoo ndani.
Ndani wapi?
Ndani kwangu njoo.
Kwa hiyo wewe unajua bwana gani?
Bwana gani?
Bwana Yesu. Wewe mjumbe vipi?
Nenda huko.
Walete bibi, tuwachalaze. Cheze Mariam sijaona eh. Utaniasa. Hii ni message send kutoka kwa Sonia mama la mji. Ukinitaka utanipata. Ukinitafuta nitakutupa kama wapweza. Hey! Shoga na ubuyu. Mweupe kama karatasi. Kifua unacho?
Shogangu ninacho si hichi?
Hey! Sio kifua hicho shoga yangu. Kifua cha kuhifadhia maneno. Kipo?
Ndiyo shogangu ninacho.
Kwa macho yangu yote mawili alonipa Mwenyezi Mungu, nimemuona Mariamu Mabwana. Gesi na mume wako.
Ha! Mume wangu huyu aloniaga hapa anaenda kazini.
Na bwana. Gesi. Gesi bibi. Giraffe upo.
Sio shogangu, ngoja tena.
What? Stop. Stop. Panda juu bibi. Na ndio maana toka hawa ninaingia mgongo nikakuuliza. Kifua unacho mwelekeo unacho. Hawa wako ndani. Ukaya bote ni mbuki. Wataka nipijwe. Nikawa bibi. Na sio kama namuogopa Mariamu Mabwana. Ila ule mdomo wake siutaki shoga yangu. Tulia, ingia ndani. Usimulie mume wako, mweke chini, umwambie.
Shogangu mume anauma lakini una habari hiyo lakini.
Fanya mambo yako. Sasa akirudi huyo mume wako, ukae naye chini, mweke moto anaondoka. Ala hali usimtaki. Nadhani unamjua yule Mariam. Sio kama namuogopa mimi, simuogopa. Lakini yale makelele yake si waisha yangu. Hey! Bado hiyo bibi.
Piga parapanda, sikia dani dauni. Piga parapanda, sikia dani dauni ya he. Mimi mwenyewe kwenda, mimi kwenda sokoni kununua kabichi pinzari, pelekea bwana nyumbani ya he, bwana wangu penda ndani yake rohoni, bwana wangu penda ndani yake rohoni ya he, piga para.
Mamangu mie kama kawaida.
Vipi mwanangu?
Mamangu na mie huyu.
Mama usiniambie kwa Wahindi hawa Kariakoo ulishaendaga hata Mumbai mamangu.
Hamna, mimi mwenyewe napenda kuimba tu.
Kweli? Ah, mamangu
Haya za huko.
ah, salama salama. Sijui hapo dadangu ndo
Dadako katoka sasa hivi hapa kaenda kisimani kuchota maji.
sasa mamangu, ujue mambo asiwe mengi. Mimi hapa leo nimekuja na jambo. Najua nimekukuta una furaha zako.
Ndio.
Furaha yako kama nilikuwa nusu sasa. Mimi nataka niijaze ile mpaka imwagike. Nimekuja na jambo konki, jambo la ukweli. Unakumbuka mama zile kauli zako zile, oh mwanangu umekuwa midevu kama Osama, wenzio wote wanaishi na wanawake kasoro wewe tu. Sasa mimi swala lile mamangu nimeona bora nilifanyie kazi, nimempata mtoto wa ukweli, chuma cha maana, nataka nioe sasa hivi.
Mwanangu, hayo maneno unayoongea ni ya kweli au unataka kunifurahisha tu mimi?
Nimekuahidi hivi, nimekukuta furaha yako kama ilikuwa nusu, nataka niijazie mpaka imwagike mamangu. Sitaki kukushusha mudi wala sitaki kushusha bakari leo.
Mwanangu, yani umenifurahisha. Maana yake mimi kwenye shughuli za watu nilikuwa nina kazi ya kupeleka mizawadi mimi, mihela mimi, mikabati mimi, yote napeleka mimi.
Ndio. Ndio. Sasa
Kwa hiyo kwa staili hiyo vitu vyangu vyote vitarudi.
na mimi ndo nakuhakikisha vinarudi, maana sitaki nikuangushe mamangu, lazima virudi. Hey, mimi tena.
Haya sasa, wewe mwanamke mwanangu ni wa wapi? Katoka mkoa gani? Anaitwa nani?
Sasa mamangu, hapo ndo nilipokuwa napataka mimi. Mamangu wewe mwenyewe unajua mwanao baili wangu mimi. Jinsi nilivyokuwa baili. Leo hii nikawe mwanamke mkoani si Morogoro huko au sijui labda Ifakara huko wapi, ya nini? Yaani siku aje kuumwa eti onekane tena kuna gharama za kumpeleka sijui mkoani huko tulipe manauli. Sijaenda mkoa wala sijaenda Mbagala. Keko hii toroli yetu pale kwa mzee Kana pale kwenye mwembe mkubwa pale hapa pata kucheza watoto pale.
Napajua pale anaitwa nani?
Ehe, yule sana watoto watatu, mimi nimemchukua wakati anaitwa Mariam, alimaarufu kama Mariamu Mabwana.
Unasemaje?
Mama naye kuwekaga mambo mengi, na maisha hujanisikia.
Nimekusikia, nataka uongee umaanishe.
Anaitwa Mariamu Mabwana, mama ndo mkweo, nataka nimlete hapa chuma cha hatari.
Mwanangu, kweli una akili? Ina maana katika wanawake wote hapa mjini hujawaona umemuona yule? Mwanamke yule hajatulia. Baa zote zake, take two yake, kingi kwake, baa zote za hapa mjini kazimaliza. Wewe mwana ndo mwanamke wa kumleta humu? Mpaka la baa lile. Simtaki yule mwanamke. Kama mimi ni mama yako yule mwanamke nimesema simtaki. Sura yangu nitaiweka wapi mimi? Marafiki zangu nitawaangaliaje mimi? Nimesema simtaki yule mwanamke.
Sasa mama, unajua kumbuka ushanipigia sana hizo kelele kwamba oa oa, mwisho wa siku mimi nimempata nampenda tena unakuja unanipiga.
Mimi nimekwambia wewe, nimekwambia katuletee mpaka hotelini. Mimi nimekwambia hawa kama wenzio wanavyooa. Sio kumuoa mwanamke yule. Yule sio mwanamke. Na kuanzia leo simtaki yule mwanamke. Yaani mwanangu, yani mimi nimekasirika sana. Kwanza wenzangu mimi nitawaambia nini? Sura yangu nitaiweka wapi mimi kwa mwanamke yule? Acha ujinga, ulipenda ziwa ili na umeliacha. Ije kuwa yule. Nimekwambia yule mwanamke simtaki. Tena iwe mwanzo na mwisho kuna maneno kama hayo. Pumbavu sana wewe.
Mama.
Mama yako Mariamu Mabwana.
Shoga yangu, lakini si unajua nakutegemea kwenye birthday yangu eh?
Najua shoga yangu.
Nataka uidamshi.
Mimi tena shoga yangu. Kama unavyonijua kwenye sekta hizo huwaga sikosei.
Haya, kwenye mavazi inakuwaje?
Ndio niambie sasa basi.
Vimono 35 tu.
Basi sawa tununue tu pesa.
Basi tuliza kichwa.
Shoga yangu bwana mdomo hivyo jamani.
Sasa unaongea na kichwa shoga yangu nakusukaje hivyo?
Ndio nisukume, si unaniongelesha mwenyewe.
Ah, ushoga kazi bwana. Vitu vyenyewe vya bure.
Tusiwekane hivyo bwana.
Tulia.
Hizo nywele za design gani?
Kaa hivi. Ah, mimi nikikusukaga wewe tu yani.
Ndio hivi jamani, umesuka hivi.
Umesema moja msuko kisha gingi hapa mbele zikutane. Sasa nini shida?
Ndio hivi kama mdomo wa kuku jamani, mwanangu.
Ah, tuvumiliane.
Jamani.
Kaa hivi, za hapa zitakuwa ziji huku hivi, nywele zenyewe una huku.
Wewe. Makubwa. Shoga yangu. Shoga yangu.
Shoga yangu umefiwa.
Bora hata ningefiwa.
Haya nini sasa tutuambie?
Yaani mimi Mariamu ndo kunifanyia hivi, Mariamu atembea na mume wangu mimi.
Hey. Makubwa. Kwa shoga yangu huko kote ulipotoka Mariamu Mabwana ndio anaikuuliza. Haya mkutano watu wangapi kwa kukona Mariamu? Yaani Mariamu Mabwana ndio anakuuliza wewe. Aache bila mume wako. Wewe mwezi huu.
Mashoga zako tu sisi hapa tumekamilika. Tupo sisi mangangari, mwenyewe unatuamini. Jeshi la watu watatu.
Eh.
Umeshindwa kuja kutufuata tukaenda kumshughulikia. Futa chozi lako, sitaki kulia.
Ule mtu mmoja tu sisi mimi.
Hapo sasa shoga yangu.
Tunamminyana kidogo. Yaani kama kipele.
Usione tena unalia.
Yeye kiboya kama hivi ndio gani tushusha CV.
Anauma kakuoa bwana.
Anauma nini watu?
Sala! Sala! Unapokaa mbali. Nataka hebu nenda kwanza dukani shika. Kanue mafuta ya kula hayo. Hii 300 kanue nyanya mwanangu. Hii nunua karoti na kitunguu na hoho. Sawa mwanangu?
Hela haitoshi.
Inatosha bwana wewe, fanya haraka.
Oh, karoti na kitunguu.
Unapata hapo kwa mangi.
Kwa hiyo vitu 50 50.
Wewe nenda, inatosha. Mbona unaongea sana?
Ah, niende huku au
Bwana nenda kwa mangi.
kule mbali.
Bwana fanya haraka, nenda kwa mangi.
Mama Sara.
Mama changa.
Hivi una akili kweli wewe?
Bwana nionaje?
Mwanamke wa ajabu sana.
Mbona sibadiliki jini kama mimi wa ajabu? Wewe kwako usinitibue. Naomba usinipandishe mashetani yangu.
Bwana sikiliza nikwambie. Mimi biashara za wewe mwanamke huwezi kunipanga mimi kichwani, sawa? Biashara za kijinga mimi sikutaki. Umeelewa? Yaani wewe hujui kwamba nimekuja na matatizo gani? Hujui na nini? Nataka kuingia ndani kwangu unanisukuma wewe.
Kelele wewe mwanamume wewe. Kelele tena usinitibue. Na usinipandishe kabisa mizuka yangu. Wewe kwenda gesi kwenda kufumaniwa huko. Hapo unasema wewe kutembea na malema bwana wewe. Unashangaa nini? Unashangaa nini? Fani na nini shoko? Muangalie mwanamume. Eti mke wangu anaenda kazini na kazini. Anakuletea kilo kwa kuta ndo kazini. Ina maana mishahara tutakuwa tunaenda kupokea huko kazini, si ndio? Naongea na wewe mwanamume. Ina maana mishahara hapo tunaenda kupokea huko gesi. Nisikilize nini?
Wewe mwenyewe unajua unataka kunipanda kichwani. Sawa? Biashara za kijinga. Sawa. Mimi nakuja hata nyumbani hata hutojua mimi nimekuja niko vipi, nina matatizo gani, nina majanga gani, yaani unaanza kusikia
Kelele, unataka kunidanganya? Unataka kunidanganya? Sasa kama unasema mimi nitakupanda kichwani, safari hii nataka nikupande mgongoni. Mshenzi mkubwa wewe. Malaya mwanamume wewe.
haya ni nini? Sasa nasema hivi, kuanzia sasa hivi wewe utakuwa ni mlinzi. Kazi yako ni kunifungulia mimi mlango ninapoingia na kunifungulia mlango ninapotoka. Na huyo mtoto utamlea wewe.
Nenda basi nichanganye malaya mkubwa wewe. Wewe unashindwa kuhudumia familia zako. Moja kwa bwana, nenda huko. Muangalie na kwanza cha mto ndo na Firauni ndio yeye mnayoyaona. Hivyo mwanamume huyu, mwanamume anatafuta nini huyu? Hey! Jamani nimechoka mimi na haya mambo. Yaani nimechoka kabisa. We mama na mabwana nimemkuta. We mama naongea naye mama mabwana nimemkuta, na kama nimemkuta nitolee hapa.
Sasa hiyo ndo salamu. Kila siku unakuja na adabu. Leo mbona umekuja hivyo?
Kwa wema gani mnanifanyia? Wewe mwanamke fisadi, huna haya wewe na mwanao lenu moja. Eti sijui wewe mama wewe. Sasa nakwambia hivi, kama huyo mwanao ni hodari wa kulea na za watu, na kama yeye ni hodari wa kuchukua na za watu. Sasa nasema hivi, na mtoto huyo pia nimemleta amlelee. Wewe mtoto, kuanzia leo mimi sio mama yako. Mama yako Mariamu Mabwana, na huyu ni bibi yako. Hii ndio familia yako kwa wakati huu. Nenda kwa bibi yako.
We Mariamu, Mariamu.
Njoo mjukuu wangu. Basi nyamaza, umesikia? Mama nitaongea naye mimi, atakuisha, utarudi kwa mama, umesikia? Wala usijisikie mnyonge wala usilie, umesikia? Mimi ataisha. Yote haya wanataka wao. Wewe yanakuhusu nini? Eh? Mambo ya hao wanakuingiza na wewe mtoto. Kwa nini lakini? Na wewe?
Mama kwa la nyoka. Na nini kimgani ile zipolano.
Labda alikuwa anakuwekea. So fungue wewe uweke mwenyewe.
Mamangu na mie. Shikamoo mamangu.
Mama shikamoo.
Naona una jirani yako hapo kipenzi anakusaidia kuchagua chagua mchele.
Jirani yangu kipenzi. Nashukuru kwa kuwa jirani yangu kipenzi. Sababu ungekuwa unajua yaliyonikuta usingeongea hayo. Sawa mama? Yaani hapa leo yamenikuta makubwa. Mpaka unamuona huyu kuniambia jirani yangu kipenzi amekaa hapa huyu mtoto. Yamenikuta mamako ni makubwa. Asiyofunzwa na mamake funzwa na ulimwengu. Na unaoyatafuta mwanangu, sasa haya unayapata. Kwa nini unisikii Mariamu? Kwa nini unanifanyia hivyo mamako? Kwa nini unaninyima amani kwanza? Kwa nini kuzaa mimi nimeroja? Hebu angalia sasa hivi unavyonivua nguo kwa ajili yako wewe. Eh? Mimi sina, ninapotembea mtaa wote mimi naonyeshewa kidole, kila ninapopita naonyeshewa kidole kwa ajili yako wewe. Kwa nini?
Mama, niweke wazi nimefanya nini?
Yalionikuta makubwa leo. Yaani mpaka mtoto mdogo alikuwa ananionea huruma mimi. Mimi nakuja kutukanwa na Mariamu mimi? Kweli? Huyo Mariamu shoga yako. Mariamu ndio mwanae huyo. Wewe si hodari wa kubeba wa kulea wanaume za watu? Wewe si hodari wa kulea wanaume za watu. Umeletewa sasa mtoto huyu, ulee naye. Leo kaja mtoto nimepewa mimi nalea. Kesho atakuja bi mkubwa kama mimi nitalea. Kesho kutwa atakuja tena mbaba mtu sasa, mkweo ndio, mkweo wakwe, maana wakwe. Maana siseme mkwe sio mmoja, wakwe. Watakuja hapa sasa. Hii nyumba tena imekuwa kituo cha kulelea watoto yatima. Mwanangu, hata kama ndizi na wewe na uzazi ndio uniue kiasi hiki mimi mamako kweli? Kuzaa nimekuwa kama nimeroja. Yule Mariamu kaja hapa nakwambia, kafika hea hea na huyu mtoto kafika kasimama hapo, mama kani chamba kani tukana kani. Yaani hizi nguo nimevaa ubaridi. Lakini kama sio baridi mimi nisingevaa nguo hapa nilipo najiona niko sina nguo. Nilivyovuliwa nguo leo na wewe Mariamu wenu. Kwa nini ananifanyia hivi lakini?
Hivi mama, huyo Mariam sijaona kapata wapi nafasi hii ya kutamba na kukuchamba wewe na kufikia hatua kuacha hapo ungedele wake? Si ndo hapo?
Sikiza nikwambie mwanangu. Kanikuta hapa mimi natoka ndani. Naenda zangu dukani nikanunua mchele. Mama kafika hapa hana salamu hana nini mama. Kani chamba hivyo hivyo navalia ubaridi. Hapa ninavyojiona niko uchi. Kwa nini ninakuwa namna hii mimi? Kwa nini sina thamani? Kuzaa mimi nimeroja au nimezaa dunia hii mimi?
Sanda shoga yangu. Hivi Mariamu anatafuta nini katika maisha yangu? Ananitaka nini hasa katika maisha yangu? Eh? Anaacha kukaa chini na kufikiria kinachopromosha ndoa yake ni kitu gani? Kutwa na Mariamu Mabwana. Sasa basi, asijifanye kaja kumweka ungedele wake, kumbe kaja kuweka uchawi wake hapa. Hatuwezi sisi. Hatuwezi mama, maana sisi tulishazindikwa kabla tujazaliwa. Upo shoga yangu? Sasa kama yeye anajua hiyo mizizi, mimi mwenyewe ninajua majani. Na kama uchawi wake wa baharini mimi wa kukuta. Mamangu wetu ni. Huyo ngedele wake mimi najua hapo kwa kumpeleka.
Samahani.
Hakuna cha thamani.
Usimtukane wewe, usimburuze mtoto hana makosa yote, lakini Mariamu una matatizo gani wewe? Eh? Unamburuza na makosa gani? Si umchukue tu kistaarabu. Pumbavu mfanye wenyewe afu umuonee mtoto kwa nini?
Ah, mama, mambo yasiwe mengi. Wewe tulia, au sio shoga yangu?
We mwanamke, mjumbe yupo?
Sina kuuliza wewe, mjumbe yupo? Usikie udharau. Hivi unajionaje? Eti shoga yangu anajiona keki sana huyu eh?
Si unaulizwa mjumbe yupo? Nini shida kwani? Mbona tunakuona uko busy tu? Eh? Sasa tujakufuata wewe hapa, tumemfuata mjumbe. Shoga yangu anajikubali uongo.
Sikilizeni niwaeleze, sawa eh? Cha kwanza kwenye miji ya watu salamu na nidhamu. Sio mnatoka huko mnaanza makelele, si nyewe si mjumbe wewe. Kwanza nyewe mmefunzwa na mmefunziwa wapi? Maana hata siwaelewi.
We mama we, hakijatuleta hicho sawa? Hatujapata salamu hapa. Hapa tunamtaka mjumbe. Unanielewa vizuri?
Ndio mjumbe hayupo.
Tumekwambia hivi, mjumbe yupo hayupo, tufanye mpango, tunamtaka mjumbe.
Mjumbe hayupo.
Hatukutaki wewe.
Mjumbe hayupo.
Salamu umesikia hapa kuna mtu mwenye mkosi wa salamu?
Alafu sikiliza. Unasemaje? Eti sisi hatujafundwa. Hivi una uhakika sisi hatujafundwa? Yaani timu Mariamu Mabwana imekuja nyumbani kwako tunakuuliza unatuletea nini? Unajionaje mwanamke?
We mama wewe, we mama nitakuchafua chafua wewe. Hivi unanijua vizuri? Unanielewa? Mimi ndo Mariamu Mabwana.
Tafadhalini na mke wangu na wika. Tatizo nini? Kwani vidole tu kwa mke wangu, tatizo lenu ni nini?
Bora hata mume wangu ulipokuja. Maana yani hata siwaelewi.
Ah, nini?
Yaani mjumbe, bora hata umekuja. Maana sisi tulikuwa hatuna shida tena ya mke wako. Yaani nyumbani kwetu amekuja yeye kifurugobe mmoja hivi, anajiita Mariam sijaona. Amenichambia mamangu, amemchapa kanijezea watu hivi. Mimi Mariamu Mabwana wa kujezea watu nyumbani kwetu. Cha pili amekuja kunisusia huyu ngedere wako. Huyu ngedere na mwanamke huyu si ngedere kama mama yake.
Ungedere
Ya, alifikiri sisi nyumbani kwetu tunaangalia shirika. Au alijua sisi tunalea watoto yatima. Sasa wewe si mjumbe.
Ndio.
Tumekuchagua hapa mtaani kutatua matatizo ya raia wako.
Okay.
Sasa na hili tatizo utalipeka mjumbe. Au sio shoga yangu?
Nyie lake nyie, nyie lake nyie, nyie. Nyie lake nyie. Nyie.
Mimi yangu nimeshakueleza. Kila siku mimi nakueleza kazi ya ujumbe hazikufai, unang'ang'ania. Ona sasa. Leo tumetoa huyu mtoto. Sasa familia nzima inatoka huko inakuja huku, nyumba yenyewe iko wapi?
Sasa kazi ya ujumbe hainifai wakati zikija za muli wewe unachukua wewe.
Sio kazi yako, mimi nifanyeje?
Wewe una mtoto na mimi sina mtoto na huyu tunamfanya kama mwanetu. Twende ndani.
Nataka mama yangu.
Mama yako si yule.
Sasa mama yangu.
Sio mama yako yule.
Ndio.
Basi nitakununulia soda mtoto na mamako atakuja atakuchukua. Twende ndani kwanza.
Uelewi nini tena?
Ng'ombe mtu anatumia 5,000 hadi sasa hivi.
Hata kutumia tu.
Toka saa 1 nimeomba sasa ngapi? Ila mwenzio nayo ya kunitegemea.
Nalo mimi sina hata la kusema mwanangu.
Leo umepunguza leo.
Sasa poze hiyo vipi? Kichwa kina mambo kibao.
Yaani mama, naona ya kuongea una. Maana mdomo unaniwasha hata. Tumekaa stori za kupiga tu. Mama.
Mama haishiwi huyo.
Siishi kweli shoga yangu. Mama jana katika pita pita zangu shoga yangu. Pita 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 pita. Si nikamuona Mariamu Mabwana shoga yangu. Guest. Hey. Mama, nimemuona Mariamu Mabwana guest na mume wa Mariam sijaona. Kama unavyonijua mama yangu, kwani niliacha? Kama unavyonijua mtoto wako. Mguu mosi, mguu pili. Yaani nimefuatilia shoga yangu, nimewaona hivi wanavyopiga na mabusu. Hey. Ah! Yaani mama, kama umalaya yule bibi kazi. Yaani umepitiliza. Shoga yangu, nilichokifanya nikatoka zangu hapa, mtoto wako kama unavyomtambua, nikatoka mpaka kwa Mariam sijaona. Shoga, nikaenda kumuuliza kwanza ana kifua? Hata sijakalopoka, nikaja kufuata bibi nikakabwa juu juu. Mama, nikambwagia yote. Au nimefanya vibaya shoga?
Hivi. Yaani mwanangu, kwanza moyo unaniuma sana. Usinione hivi naumia.
Kwa hiyo mama, nimefanya vibaya kwenda kumwambia ukweli shoga yangu.
Hivi una habari kama Mariamu Mabwana ndio wifi yako wewe?
Wifi yangu?
Hujui?
Wifi yangu kivipi yani labda?
Ukistaajabu ya Musa utashangaa ya Firauni.
Utayaona ya Firauni.
Mariamu Mabwana ndio wifi yako. Kaka yako haambiwi wala asikii.
Mama unasemaje?
Mimi na mdomo wangu unaouona. Nimeongea mwanangu mpaka nimemaliza maneno yote.
Hey. Yaani mama, yani umenichosha.
Mtoto hasikii la mnadi swala wala la muadhini.
Yaani mama umenichosha, yaani umenichosha kwa kweli. Ina maana kakaangu huyu huyu anatembea na ile paka la baa. Eh?
Ulikuwa hujui?
Mwanamke malaya, gesi zote anazijua yeye, jitegemee naijua yeye. Yeye afu ya kwake yeye. Gesi zote ni mwanamke ndo anatembea na yeye.
Mama wewe umeamuaje?
Mimi niamue nini mwanangu? Mtoto ukimwambia huku yanatokea huku. Yaani mimi sasa hivi Sonia ninavyoona mwanangu, nakuona wewe una akili sana kuliko hata kaka yako. Ninachotaka sasa letu liwe hili.
Liwe moja.
Liwe hili.
Moja mama.
Hapa haingii yule kunguni.
Anaanzaje kuingia mama? Basi anapitia mguu gani? Anaingilia mlango gani? Eh? Mariamu Mabwana na mara yake yote. Hapa nilipo bwanangu naye. Na kaka yangu pia, shoga yangu tuandamane.
Yaani kama nilivyokuambia mwanangu, yule tuweke msimamo hapa ndani humu never kuingia. Basi.
Jamani. Kuna mbele amepita anakimbia hapa. Sio ameelekea wapi?
Kaelekea huko bondeni. Wewe Mariamu? Wewe Mariamu Mabwana?
Shoga yangu. Wameondoka. Wangeniua wenzio.
Wangekuwa kweli maana sio kwa kuja hapa.
Si unakumbuka lile bifu lile linaendelea. Hilo hilo shoga yangu. Yaani nakwambia bahati yao wako wengi. Ningewakunguta yani hapa pangechimbika bila jembe. Lakini shoga yangu mambo yasiyo mengi acha niruke.
Wameelekea huko huko. Watu wengine kwa ibada moja ya kula.
Taka taka. Taka taka. Taka taka.
Alafu mjomba, samahani bwana, mimi sio takataka. Mimi nabeba takataka za watu. Tuheshimiane kwenye kazi za watu bwana.
Mbona kataa ajira yako?
Hata kama
Hiyo si ndio ajira yako iliyokuweka mjini?
mimi nabeba mimi sio takataka, mimi nabeba takataka za watu. Sio takataka mimi.
Basi tusipoteze muda na takataka zangu. Utanibebea kwa bei gani? Wapi?
Mjomba utanipa 3,000.
Bei gani? 3,000. Sasa bora nisubiri gari ije kunibebea.
Lakini mjomba, sisi tumeajiri.
Sawa, nitakupa shilingi 1000.
Huyu unaua sana.
Basi. Kama unalinga poa.
Sasa mjomba unazipeleka wapi sasa? Tufanye biashara.
Na shilingi 1000.
Sasa mjomba unaona unakuwa mkali sana. Basi leta hiyo hela.
Mambo ndo hayo.
Mjomba bwana, umekuwa mgumu. Lakini mimi naelewa bwana ugumu wako. Maisha sasa hivi yamekuwa magumu sana. Maisha yamekuwa tight. Mjomba haya.
Samaki bei gani?
Fungu 1000 akubwa 2500.
Fungu 1000 huyo mkubwa 2500. Haya gari la kujitegemea linapita jamani, taka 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 taka. Ya haya, gari la kujitegemea linapita sasa hilo.
Ni watu wasiojulikana.
Ni watu wasiojulikana. Niambie hizi takataka unapeleka wapi?
Ah, kumbe mjumbe bwana.
Ulikuwa hujui serikali imekunasa?
Mimi mwenyewe bwana mambo yako bwana leo uangalie bwana.
Serikali imekunasa. Nataka nijue hizi takataka unapeleka wapi?
Ah, sawa. Unakujua takataka zinaenda wapi?
Ndio.
Hizi takataka hizi zinatoka hapa. Zinaenda stendi
Pata gari. Zishafika stendi. Alafu zinaenda Kariakoo kuuza sura. Umenipata?
Nenda kuuza sura hizi.
Zinaenda kuuza sura hizi. Zinatoka hapa mpaka stendi. Zifika stendi. Zinapanda gari zinaenda Kariakoo kuuza sura.
Mambo ya wazungu.
Mambo ya wazungu. Nielewa vizuri. Umeelewa sawa? Sasa hivi kwa sababu Kariakoo hizi. Zinaingia zenyewe kwenye mashine. Zinasagwa. Zimeweza kusagwa. Zinabadilika zinakuwa uji.
Hizi.
Zinakuwa uji. Huo uji. Wanapewa watoto wetu wadogo wadogo. Ndio maana wananaipa wanaviviana mpaka wanakuwa chibonge, chi chi chi, chibonge, chi chi.
Wazungu noma.
Wazungu noma mjumbe. Wazungu. Wazungu watatu.
Kweli eh?
Haina shida. Basi sasa mimi nikuache.
Ngoja. Hela chaji baba.
Hizo mjumbe nayo yapo tu. Lakini wewe ndugu yangu hajaribiki kitu. Sawa?
Ndio.
Hata mimi niende Kariakoo. Nizipeleke hizi ndugu hizi takataka hizi. Sasa nikishafika Kariakoo nikirudi tu moja kwa moja mguu nyumbani kwako.
Yaani unaniletea nyumbani kwako?
Nyumbani kwako.
Haina shida hiyo baba.
Natua. Kila kitu kinaenda sawa.
Haina noma.
Haina noma shida.
Au sema?
Haina shida mjumbe.
Hiyo haina shida.
Mimi wewe ndugu yangu nakuelewa. Kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa.
Kimbaumbau kanenepa
mijabu imemtoka. Tiri tiri tiri.
Haya bwana ndugu yangu.
Mjumbe, wazungu noma.
Wazungu noma.
Wazungu hatari.
Haina noma baba. Haya.
Bwana baadaye bwana.
Haina noma.
Nikitoka huko tu mguu kwako.
Sawa baba.
Usijali akaribiki.
Haina noma.
Haina shida.
Lakini angalia usitupe katika vyumba za watu baba. Inaweza ikaja kuwa kesi. Wewe fanya macho kafundo la chupi, shauri yako. Ah, sio huku huku bwana.
Nakwambia mzizi letu simshika huyu. Atanitambua. Hey, leo. Leo wewe hodari sana eh. Wewe ndio sijaona eh. Toka nikuoneshe mshenzi mkubwa eh. Nakwambia hivi, wanawake design kama yako ndio waliotoroka mkoleni kwa kiburi ya kuolewa. Ndio wameshinda. Wamebaki wanapapalika kama kuku. Nasemaje? Kama wewe chizi, mwenzio nimetoroka Mirembe bado ukamwimbia wananitafuta. Mshenzi mkubwa eh. Njoo nikuoneshe sasa. Au nichague mtu mvunja mlango yeye ni
Haina haja ya kuvunja mlango. Huyu si mwanamke. Umepata kwake.
Umeona? Hivyo hivyo.
Toka nje si umeolewa wewe.
Toka
Ndio mlofundwa, mmeolewa toka nje.
Habari ndio hiyo. Toka humo ndani.
Umeolewa
Nakwambia hivi, nikikushika kunya umo, oga umo. Nikikukamata mimi na wewe, ama zako ama zangu. Ndio nishakwambia hivyo. Na mashoga zangu, yani tukimshika huyu tutamnyonyoa bila kinyembe.
Ah, Mr. Maksudi. Mr. Maksudi. Wa Maksudi.
Anakusikia.
Ah, baba, unajifungia ndani kama utumbo, toka bwana.
Ah, Mr. Survivor.
Sasa kumbe ni.
Nakuja na mwela kweli wewe hapa.
Ah, mwela nini bwana, mwela si uko Lindi ndo anaweka anapoisha wa mwela.
Mambo.
Mungu anasaidia ndugu yangu.
Kutoka chooni kuchukua gogo.
Ah, mtu akukata gogo. Ah, wewe naye ndugu yangu ikifika mida hii tu lazima ukalikate. Nakubali sasa ndugu yangu, sikiliza, sijaja na mengi. Nimekuja na machache tu na imani utanisaidia kwa sababu kwa muonekano wako unafanana sana ndugu yangu, nisaidie hili jambo. Bi mkubwa ashanipigia sana kelele, oh wanaume wenzio wote wanawake, kasoro wewe tu.
Wewe nyamaza kimya, wewe mwanamke.
Ah, afu bwana ushaanza makusudi. Sina maana hiyo bwana.
Ah, yani sawa.
Ana maana kwamba wanaume wenzio wote yani wameoa wanaishi na wanawake.
Hapo umeongea kitu cha maana mwanangu. Sema unachotaka kwangu.
Sasa nachotaka kwako ndugu yangu, mimi nataka nikutumie wewe kutokana na physical appearance yako. Nimekuona unafaa kuwa mshenga.
Sawa sawa, na mimi ndo kazi zangu hizo. Sawa, Survivor. Ndo kazi zangu sana nazipenda. Mimi mbona kazi naiweza vizuri tu. Mambo yetu satakuwepo.
Nitakushangaa wewe tena kwa mambo ya msosi. Yaani jambo kidogo tu lazima ukumbuke msosi.
Sawa. Sasa mwanangu, mimi ndani nina kazi kidogo na chuma chuma nguo.
Ndio.
Wewe nenda.
Yeah.
Mimi nitakutafuta hata kesho nitakuja kuchukua mambo yangu lakini 5,000.
Baba serious, usiwaze wala nini, usiniangushe bwana babangu.
Baridi
Mimi sitaki nimwangushe bi mkubwa, kashanipigia sana kelele bwana.
Baridi basi.
Au sio babangu?
Poa.
Lakini sio ugomvi babangu. Ni jambo la heri tu hilo.
Haya bwana. Haya bwana Mr. Makusudi.
Oh, wewe nitaenda kama mshema. Wangu ni
Ah, oh, mume wangu.
Wewe vipi?
Vipi vipi?
Wewe mimi nilikwambiaje?
Kuhusu nini?
Nilikwambia usije hapa mpaka nikupige simu. Usije mpaka nikukolu. Manake nini?
Yaani kwangu ndio nipige hodi.
Hata kama silikupa taarifa.
Kwa nikae kule mpaka lini?
Ah, kumbe wewe jeuri sio? Sasa nisikilize. Mimi sasa hivi na maisha yangu mapya. Umeelewa? Nina mwanamke wangu, ananipenda nampenda, anaitwa Mariamu. Upo? Umenielewa?
Na yeye hata kesho.
Mariamu. Mary.
Yes baby.
Yaani unaniacha mimi kwa sababu ya huyu? Huyu si malaya tu.
Tena ukome. Ukome usiniharibie siku, umeelewa? Hebu mletee vitu vyake ndani.
Lile shangazi kaja la kwa.
Shangazi kaba na hilo lambo bovu. Hiyo mkuu, heshima una adabu una.
Mbona unakuwa hivi? Hakutake na mchufu bibi. Uliwi kwa chumvi wala kwa sukari.
Tuondoke baby.
Sasa jamani, nimekuiteni hapa mimi kama mjumbe wa nyumba kumi ni serikali. Nilikuwa nahitaji kujua tatizo lenu nini mpaka huyu mtoto anapata kuhangaika hangaika huku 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 huku. Mama, nakupa nafasi hii.
Yaani mjumbe, kwanza nashukuru kunipa hii nafasi. Maana nilikuwa ninaitafuta muda. Yaani mjumbe, huyu mwanamume huyu sio wa kulea familia yake. Huyu mwanamume huyu hajali mtoto kaenda shule, hajali mtoto kala, hajali mtoto anaumwa. Kazi yake kubwa mwanamume kudanga. Huko kwa kina Mariamu Mabwana. Mariamu Mabwana anunulie kiroba cha unga songe ugali anywe mavi. Mimi Mariam sijaona anunulie sabuni kaoga nyepofu. Sina anapotaka mjumbe.
Eh?
Sina anapotaka mwanamume huyu.
Mama, punguza pressure.
He.
Usiwe mkali sana eh? Baba, umemwelewa mke wako?
Ndio mjumbe. Nimekuelewa kabisa.
Umemwelewa kiukweli, kiumakini?
Mimi nimemuelewa vizuri.
Umemwelewa eh? Nakupa nafasi baba ya kukusikiliza.
Nashukuru mjumbe. Mjumbe, mimi na mke wangu hatukuwa na ugomvi mkubwa. Ni matatizo tu madogo madogo.
Koma wewe! Matatizo madogo madogo. Mjumbe, mimi napokunya usingizi matatizo. Sasa nasema hivi, kama tatizo madogo madogo, endelea kudanga.
Mama, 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 samani nisimu mimi mjumbe wa serikali eh? Mimi ndio serikali mama, mama njoo mama. Samani sana mama, rudi chini mama, punguza pressure, sawa eh? Baba, ongea maneno mazuri sana ya kumfurahisha mama. Usiongee maneno ya kumkarahisha. Mama anaonekana ana hasira. Anaweza kukupiga kichwa cha mdomo kang'oka jino hapo kanipa tena ushahidi mwingine kabla ili sijalimaliza. Sawa baba?
Ni kweli kabisa.
Nakupa nafasi ya kuendelea.
Nashukuru mjumbe. Mjumbe, ni shetani tu amenipitia.
Eh?
Ni shetani tu amenipitia.
Huyo shetani weka kupitia mara ngapi?
Mara mbili tu mjumbe.
Shetani huyu mwenye mguu mmoja, mwenye jicho moja.
Sijui shetani huyu lakini kanipitia mara mbili.
Huyo shetani alikupitia wewe atakuwa rafiki yake popo bawa. Cha msingi, cha mfereji, ninachokuomba. Unaonekana baba una makosa makubwa sana. Hukumtendea haki sana mke wako, umemfanyia mambo mabaya. Na wangekukuta haki za wanyama, wangekushtaki.
Mume wangu sio haki za wanyama, haki za wanawake. Wewe baba vipi?
Haki za wanawake. Muombe samani mke wako.
Mke wangu, naomba unisamehe mke wangu. Nisamehe, naomba unisamehe. Nisamehe, nimekosa na sirudii tena. Naomba unisamehe. Nisamehe mke wangu, nimekosa, sirudii tena.
Sikiza nikwambie mwanamke mwenzangu. Hamna sasa hivi mwanamke ambaye anakubali kumlea mtoto wa mwenzio. Sawa? Cha msingi hapa ni kumchukua mtoto mumlee kama zamani. Umenielewa sijui?
Kweli kabisa, kwa sababu anavyoongea mke wangu hata mimi mwenyewe namfumaniaga lakini namsameheaga.
We, koma wewe. Unanifumaniaga mimi. Wewe sina kufumaniaga kila siku. Tena usinichanganye. Utaharibu kikao hapa tuamulia sisi.
Sawa mama mjumbe na baba mjumbe na mjumbe.
Mimi nimewaelewa kabisa. Lakini mjumbe, yaani huyu mwanamume mjumbe atakaporudia, wallahi vile hapa namleta maiti.
Sasa mama, usilete maiti hapa. Hii maiti ipeleke kituo cha polisi pale ubaoni juu. Ukileta hapa unataka mjumbe aonekane muuaji. Unataka aonekane mjumbe muuaji? Baba, umemsikia mke wako? Yaani ukileta tena upumbavu kama uliuleta, kukusamehe kusamehe. Ukuleta tena upumbavu kama uliuleta, analeta maiti hapa. Maiti ni wewe, anaileta hapa. Sitaki ilete hapa maiti yako. Aipeleke wapi?
Kwa mjumbe.
Kwa mjumbe. Aipeleke kituo cha polisi ubaoni. Pumbavu wewe, unatolea macho kama fundo la chupi. Njoo kidogo pembeni tuongee. Nisikilize baba. Unajua mke wako kashakusamehe.
Nakusikia. Kweli kabisa.
Alafu ana hasira nyingi sana. Usirudie jambo la aina lolote la kipumbavu.
Ah, ni kweli.
Cha msingi fanya mpango wa ankara.
Anka.
Hela chaji.
Chaji ndio mbona umenichajia simu yangu wewe?
Sina maana hiyo. Hela muhuri baba.
Ah, muhuri.
Toa kinyemela mke wangu asione. Shughuli imeisha baba.
Tumemaliza.
Unaweza kumwahi mke wako. Sema bwana, acheni mambo yale.
Amenitisha aliposema maiti ataileta.
Ailete huko bwana, hebu nitokee bwana wewe.
Haya bwana kweli.
Okay. Unasahau hadi viatu. Jamani wewe. Mambo yenu hayo bwana, mule watoto zenu jamani. Sawa eh? Haya. Twende ndani mke wangu.
Twende ndani wapi? Nimeona kwa shilingi 10,000 hapa naomba tugawane.
Hivyo una akili vizuri wewe? Nani katoa shilingi 10,000 hapo unavyoona wewe?
Wewe nimemuona yule baba aliyokuja kuamua kesi hapa ametoa shilingi 10,000 leo unidanganya. Kila siku 2000 2000 leo nimeona 10,000.
Nimemwambia simuuzi mke wake, alafu wewe kichwa chako kigumu na masikio yako yasikii. Hata redio yetu ndani ufunguliage kusikiza taarifa habari. Serikali ya anga juu imetangaza. Bora ukamatwe na roba la bange kuliko kukamatwa na mifuko ya lailoni. Unaweza kaenda jela na siku ya kutoka isiyojulikana.
Kweli mume wangu? Yaani ile mifuko yote iliyokuwa ndani mume wangu tu tukaichome moto. Sasa hivi hapa na situmii tena mfuko wa lambo.
Sasa mambo ndo kama hayo.
Lakini hiyo shilingi 10,000 mume wangu tugawane.
Una nguvu wewe toka huko.
Ah, tugawane.
Dadangu na mio.
Yaani poa kaki.
Niambie. Kama kaa.
Poa kawa.
Haya wapi tena?
Mimi nimetoka huko kwa shoga yangu huko nimetoka wapi?
Mimi nimetoka katika mihangaiko yangu. Na sasa hivi jua naelekea zangu wapi? Kwa wauni kwanza afu nirudi zangu mtaani.
Kwenye mambo yako ya hivi basi.
Acha bwana.
Nakujua.
Ushaanza.
Bwana nimekula nitapata hata 2000.
Oya sema 2000 wewe usijali. Mimi nisema 2000 kwa leo niache kidogo. Nimeshavuruga. Kwa jana naenda kutapeli. Sema nikwambie kitu, mambo yasiwe. Kuna kitu muhimu sana nataka nikwambie, tena muhimu muhimu kweli. Nadhani wewe mwenyewe unatambua bi mkubwa ashanipigia pigia sana ujue kelele. Oh mwanangu, wenzio wote wanaishi na wanawake na wewe midevu mikutoka hiyo kama mbuzi msela. Sasa mwisho wa siku na wewe uoe. Umeona? Nadhani wewe mwenyewe unafahamu hilo swala, nishapigiwa sana kelele.
Hey! Acha we.
Nakuona na mashauzi yako.
Ala. Tunajua mimi mambo yangu. Kila siku na watu wenzangu na mimi nataka kurudishiwa vitu vyangu.
Unaona sasa? Na hicho mimi ndio nilichokuwa nakiona. Na mimi nilijua nikilifanya hili nitakufurahisha wewe ili vitu vyako vifanyeje? Virudi.
Ndio maana yake.
Umeona? Sasa mimi nikwambie lazima nichukue toto jipya.
Yaani niambie wifi yangu anatokea wapi? Anatokea Mbagala, anatokea Kawe au Gongo la Mboto?
Sikiliza wewe, wewe dadangu, nadhani mwenyewe unanijua mimi.
Nakuelewa.
Na zako jinsi nilivyokuwa mbaili baili katika mambo haya. Mimi nimeona Mbagala mbali mzee. Eti swala la kusema ile anaumwa tu kidogo au tibi mkubwa anaumwa apande tena gari japokuwa nauli 400 usawa Magu. Mimi nimeona sio kweli. Mimi nimechukua hapa hapa ujue mtaani yetu Keko.
Keko.
Keko hii tooni.
Haya wewe wa Keko hii nani?
Mimi sijaenda mbali wewe. Mimi namchukua Mariamu Mabwana namleta mtaani pale akusaidia dadangu. Nadhani kabisa kwanza anapojulikana Mariam lazima kwanza hivyo vitu vyako virudi.
Yaani kweli wahenga wanaosema lisemwalo lipo na kama alipo basi linakuja. Yaani mimi nilifikiri mzaa mzaa tu, kumbe kweli. Nilisubiri mwenyewe utamke kwa mdomo wako. Yaani unamchukua Mariamu Mabwana, yule paka baa, yaani kaka yangu. Nilikuwa na mtu mwenye akili nyingi kwa sababu wewe wa kwanza kuzaliwa, mimi wa mwisho kuzaliwa. Kumbe hamna kitu chochote.
Ndio.
Kichwa chako kikubwa boga tupu, tena boga yenyewe lilooza.
Kwa hiyo Sonia, pamoja na yote nilokuambia nilijua utafurahia, mwisho wa siku nakuja kuniambia kauli ya mimi kwamba nini?
Tena wewe kichwa kikubwa, ubongo wa mimi.
Ha!
Dada, waambie wapangaji wako ndani. Mimi sikuja hapa kuja kufagia ukumbini na kupiga deki kule chooni. Tena sikupendezewa kabisa na masuala yao.
Sikiza nikwambie kaka. Unavyoniambia kwa ukali utafikiri mimi nilikuwa nao pamoja. Eh? Jambo hilo mimi silijui, ndio kwanza leo unaniambia. Niambie kwa taratibu mimi nielewe. Hebu niambie tatizo ni nini?
Ndio nakwambia hivi. Leo nimepita hapa na ndala, yakaanza maneno hapa kutwa nzima. Nilipita simu nani hapa asubuhi na ndala, ukaanza kusema unapita na ndala unataka
Shikamoo mama.
Ma.
Hapa ndio kwa Mariamu Mabwana.
Sikiza nikwambie baba. Mimi naona umekosea njia. Hapa sio kwa Mariamu Mabwana, sawa? Hapa kwa Mariamu Kana.
Ndio huyo huyo. Naomba nikae kidogo. Ndio huyo huyo.
Kama unazungumza kama umevuta ugoro.
Mimi ndo mgeni wenu. Mimi mshenga, naitwa Makusudi.
Mshenga.
Mimi mshenga naitwa Makusudi. Nimetumwa na mwanangu mmoja swala tano. Nataka kuchumbia.
Sasa hii barua imekamilika kila kitu.
Hiyo imekamilika, ndio maana nimepita hapa na hela hiyo.
Hivyo kaka. Unaipokea hiyo barua. Unajua ni kweli ya mkoa wako hiyo? Eh? Wewe muangalie mtu mwenyewe alipokuja. Amesema kwa Mariamu Mabwana. Ndio hapa kwani?
Sasa bwana Mshenga, licha ya wewe kuwa mshenga, kazi nyingine wewe ni ipi zaidi ya hii mshenga?
Msinikimbie. Hii ndio kazi yangu machinjioni, kuchinja ng'ombe. Sawa? Nataka nipate majibu yangu. Lini kuchukua majibu?
Sasa mbona majibu wewe unakuja kibabe babe? Majibu yako njoo baada ya wiki moja.
Mnachelewa bwana, tunaanza mambo yetu. Sawa? Nitakuja kesho.
Wewe kama unataka wali, hata kesho njoo swala la wali.
Sasa na ubeti.
Mama mwanao nimekuja. Na mimi kuja kwangu mamangu, je, nimejaribu kufuatilia jambo moja kwamba hata kwenye vitabu vya dini vinaongea kwamba mama ni Mungu wa pili duniani. Kwa hiyo nimeona sio vyema kwa kile nilichokukwaza ionekane tu na kikalia kimya, wakati kwamba wewe ni mamangu afu huwezi kubadilika, ni wewe tu. Kwa mama, naomba unisamehe kwa yale yote niliyokukwaza.
Leo ndio umelijua hilo.
Nimelifahamu mamangu, sababu mama ingekuwa bora hata anasema anaweza kaenda kubadilishwa dukani, anaweza kwenda kununua, mimi ningesema kweli nitampata mwingine, lakini nikiangalia mamangu ndio wewe tu, na haiwezekani kupatikana mwingine. Mimi nikaona sio vyema, nimeona tu bora nije mama, kwa kile nilichokukwaza unisamehe mwanangu.
Mwanangu, nimekusamehe kutoka moyoni. Kwa sababu unaambiwa samehe saba
Nasamehe
na hata mkono ukiumia huwezi kuukata.
kweli.
Nimekusamehe mwanangu kwa roho nyeupe kabisa.
Nashukuru sana mamangu kwa kunisamehe. Tena nashukuru kweli. Maana da kiukweli wewe ndio mama yangu mama. Kwa kuwa umenisamehe mamangu, mimi nashukuru sana.
Mwanangu, nimekusamehe kutoka moyoni.
Nashukuru sana mama. Pamoja na kunisamehe. Lakini kwa nini mamangu usinikunjulie tu nafsi muoe Mariamu?
HY, kwa nini kila ukija unakuja na jambo jipya? Eh?
Mimi ndo nilompenda yule mama. Alafu kumbuka mwenyewe mama ushanipigiaga sana kelele. Oh, uoe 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 uoe. Na yule ndo mwanamke niliompenda mimi mamangu. Kitu cha kushangaza ni kwamba nakutana unanipinga kweli juu ya hili swala. Sasa mambo gani ya kuchaguliana? Mambo ya kuchaguliana wanawake mama, si alishapitaga.
Mwanamke yule nimesema simtaki.
Mama bwana, mimi niseme kauli moja, mimi si mwanao. Lakini mimi kauli ninayosema iko hivi. Mimi ujue Mariam ndo mwanamke ninayompenda ujue mamangu. Na mimi swala la kuoa sasa hivi nimeliona ndo lishakuwa lipo katika akili yangu.
Wewe unataka mimi labda sijui nifunge nguo kichwani niwe kama chizi, si ndio? Ndio unachotaka wewe eh? Mwanamke yule simtaki. Finish.
Mama, mimi nasema hivi, umtaki usimtaki, mimi si mwanao, mimi yule mwanamke mimi namuoa.
Na mimi kama namuoa huyo mwanamke, mimi sio mama yako. Tafuta mama yako.
Mama na liwalo na liwe bwana, mimi swala kumuoa namuoa, na kama unasema utaki si mimi mwanao bwana atajua hapa hapo. Na mimi wewe naona kama mama yenyewe bwana wewe unielewi. Kila siku ni nakuelekeza swala wewe. Na mimi niko tayari, bora hata usiwe mamangu, na mimi Mariam namuoa.
Sawa, basi mimi sio mama yako.
Sawa ndio bora usiwe.
Na hapa kwangu marufuku.
Kumuoa Mariam mimi lazima nimuoe.
Na ukimuoa mimi sio mama yako.
Eti unakwambia. Sawa, na sio bora usiwe mamangu bwana.
Mwanangu nishamsikiliza matatizo yenu. Bado wewe baba unachogombania na mwanangu kitu gani?
Sawa. Shangazi, kwanza mimi nimeheshimu sana ujio wako. Na vile vile nimekuheshimu sana wewe mwenyewe. Na laiti kama angekuwa mtu mwingine, sasa hivi nishamtia viboko na makofi juu.
Unitie makofi mia tena?
Haswa kama angekuwa mtu mwingine.
Sababu
Heshima yako. Sasa naomba unisikilize shangazi. Huyu mimi nilimpa pesa aende kijijini akamsalimie mama anaumwa. Umeelewa? Na nilimwambia huyu usije hapa mpaka nikupigie simu. Usije mpaka nikukolu. Lakini yeye anajifanya yeye kidume, anajua kunitawala mimi. Anakuja hapa kimya kimya, manake nini?
hapa pana mpaka nyumbani kwake.
Hata kama itabidi anisikilize mimi. Mimi ndo mwenye maamuzi na
Kwani kuna nini ambacho kinasababisha huyu asirudi hapa nyumbani kwake?
nilimwambia asije mpaka nimpigie simu. Kwa nini amekuja tu wangu wangu? Manake nini?
Hapa nyumbani kwake.
Ina maana huyu mimi aniheshimu, ndo maana yake. Sasa nisikilize shangazi. Mimi ndo mwanaume, mimi ndo nina uamuzi na nina maamuzi pia. Umeelewa? Mimi sasa hivi nina maisha yangu mapya. Umeelewa? Na mwanamke wangu, mpenzi wangu ananipenda, nampenda pia, anaitwa Mariamu Mabwana.
Ndio sababu huyu namkataza asije nyumbani kwako.
Ana adabu huyu.
Alichokukosea kikubwa mno kitu gani mpaka unasema leo hana heshima?
Basi sawa, mimi nafikiri nimemaliza. Tunaongea sana, tunarukaruka. Mimi point ndio hiyo. Mimi sasa nina maisha yangu na mwanamke wangu mpya ambaye nampenda mimi na ananipenda pia. Mimi nafikiri nimemaliza. Leo unaomba uniache.
Basi basi. Basi mwanangu, achana naye. Utapata mwanangu, utapata basi mwanangu, utapata. Utapata, utapata. Mungu yupo, Mungu yupo atakusaidia, utapata mwanangu.
Shangazi nisaidie.
Nala. Halo. Hey. Ai.
Mambo kutarada. We, mama umejuaje kuchagua?
Ndo.
Afu ndio wenyewe mama.
Umeona eh?
Ila hapa ningeenda kufuata shoga yangu shu.
Eh?
Lazima apate chakula ya kiti.
Ndio maana umekataa kumbe kuja sisi, umeenda kuchagua mwenyewe, kumbe unajua nawe mambo haya siku hizi. Baba. Sasa ndo nakwambiaje? Nimechanganyikiwa, nakwambia nilipopita hivi vijola nikachanganyikiwa, nikasema sasa hivi sijui niende nikaweke nini? Sijui kwa mauridi au tarumbeta. Eti kaka, unaniambiaje?
Naona sasa unako hapa hamna tarumbeta wala nani maulidi. Hapa Kigoma.
Yaani ulivyokuwa umesema nataka nusu nusu, nikasema tena anataka kusema nini huyu mama kimya kimya.
Hapa Kigoma bwana. Dada tumechekwa.
Eh?
Tumechekwa. Watu wanajuaje kama mimi mjomba nipo? Sasa nataka niwaoneshe live kwamba mjomba nipo.
Oh! Mimi nilifikiri unataka kuniambia sijui oh, inataka ipite kimya kimya. Kumbe pale kwenye utamu anaongeza utamu zaidi. Sasa sikiliza nikwambie. Ili zigo mimi nakubali. Na ndio yaani nyumba hadi nyumba.
Bibi tena, yaani tunaiweza kazi hiyo mama.
Ole wako.
Shoga yangu tena kwa majeshi unasemaje mjomba? Hapa lazima mpaka kwa
Dada wapi tupange?
Wape tupange siku.
Sasa ole wako. Mtu mmoja hajaniambia sijaletewa sale. Utanibeba. Haya, shughuli imepata watu.
Haya mama.
Maana sio kwa yaani tuna amani. Yaani mzuri kwa. Nipo. Habari yenyewe ni shoga yetu Mariamu Mabwana. Kubwa la maadui jeshi anaolewa.
Wow, sinaambia naona. Hey, yani hiyo siku nilikuwa naisubiri kwa hamu ndugu wangu upo. Yaani wale mbwa watatukoma. Yaani usiniambie siku hiyo nitadamshi mama.
Hapo dashi sana za vipi na sisi kwa shoga yenyewe. Sasa shoga yangu kilichonifanya mimi nitoke huko nyumbani kwetu nije kwako. Huko kuhusu masuala ya sare. Nimekata vijola lakini zina agizo tatu. Huko shoga yangu. Kuna nyekundu mama. Kuna orange na kuna ndimu. Hapo mchele.
Yaani mambo hapo ndimu. Yaani ile tukitoka kule mashoga zake mama bwana hayo tunaonekana upo.
We. Hapo swadakta nakwambia nataka tukipita mama tunapeana heshima huko. Yaani wale wenye ugomvi na sisi mbona tutawakomesha shoga yangu? Sasa niambie kuhusu mishono.
Sasa sikiza nikwambie. Sasa hivi mambo sio ya kupasua umu, sijui ya kutengeneza kikoi, mambo yote na wakati. Mambo sasa hivi humu. Upo kutanua shingo. Sidili ya mbea ama inaonekana sidili ya pambe.
We. Huku kumedamshi. Mambo kudamshika na yaani mambo kusamlada ndio kudamshika. Unasemaje? Sasa twende shoga yangu.
Kama hivyo nilivyokuambia mwanangu. Hebu niangalie mama. Sasa hivi nataka nivae nguo, niwe nimevaa nguo. Sio nivalie nguo tena ubaridi. Unaenda kuwa mke wa mtu. Acha mambo ya ujinga. Acha upumbavu wa marafiki. Acha maugomvi. Acha kuniaibisha mwanangu. Naomba nipate heshima yangu. Nguo hii tena sio nivae kwa ajili ya ubaridi. Nataka nivae nguo nionekane nimevaa nguo, mama wa heshima. Sio tena wa kunishusha heshima. Na kuomba mwanangu. Sitaki matatizo. Ukienda kule kuna wazazi. Unategemewa kwa baba mkwe, unategemewa kwa mama mkwe, unategemewa kwa ndugu wa mume. Unatakiwa uwe na heshima, uwe na adabu. Usiende kutukanisha kabila mwanangu.
Aya mama, mimi nimekuelewa. Yaani hata utonyoshiwa tena kidole mitaani. Mimi nitaenda kuitunza heshima yako, nitatunza heshima ya ndoa yangu, nitamwenzi mume wangu mimi, nitabadilika mamangu. Yaani nitaenda kuishi miaka yote katika ndoa yangu.
Nashukuru mwanangu. Nadhani kitachotenganisha ni Mwenyezi Mungu peke yake. Yaani ni kifo peke yake kitutenganisha. Kama mimi nilivyoishi na babangu mwanangu. Sio tena hapa ninapoongea yanaingilia huku yanatokea huku. Alafu ushike yako uache ya wenzako. Sio vizuri. Umesikia mama?
Sawa mama, mimi sitafanya hivyo. Yaani nitatunza heshima yako, nitailea ndoa yangu, nitaishi miaka yote.
Mpaka Mwenyezi Mungu aje awatenganishe.
Yaani huo mwanzo huo.
Eh?
Yaani huo mwanzo.
Wewe unataka kuniambia yani wewe ng'ombe kwa jinsi unavyomuona ni kabisa ni mtoto atakuwepo ametulia. Mariamu Mabwana amekubali kuolewa na huyo mtu.
Licha kukubali. Kwanza Mariamu kabadilika. Imetulia sasa hivi. Sio Mariamu yule ulimzania. Wiki nzima ilikuwa na kitchen party tu.
Sawa sawa.
Jinsi ya kwenda kuishi na mwanaume huko endako. Kwa hilo sina wasiwasi nalo kabisa.
Eh bwana, basi ndo kama Mariamu Mabwana amefikia mpaka kukubali namna hilo, hili swala ni la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa nataka unipange sasa. Siku hiyo itakuwa vipi? Maana sipati picha.
Unajua sisi tumechoka kutukanika pale mtaani.
So kutukanika, kutukanwa, kwa sababu wewe ni mimi na mimi ni wewe.
Sasa mimi nakwambiaje siku hiyo nitakuwa natembea na Kigoma kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ili nionyeshe watu kwamba mjomba nipo.
Au sio?
Hey!
Hata sikiliza tu. Siku hiyo nakwambia vipi? Yaani wewe utakuwepo mbele, mimi nitakuwepo nyuma.
Yaani mimi niwe mbele wewe nyuma.
Mimi nitakuwa nyuma yako.
Watakuwepo bwana, sio mimi. Watakuwepo zaidi yangu mimi. Mbona wapo tu.
Eh? Kigoma hiko kitakuwa lini sasa?
Hapa nikitoka hapa naenda kuwataarifu wale vijana wale.
Eh.
Naenda kuwapa habari zao. Upo Titi?
Sawa sawa, nipo baba.
Nipo nyonyo.
Sipati picha.
Manake siku hiyo manake mimi vigoma najua goma likiwa lipo pale limetulia pale. Wazalamu tayari wenyewe wakichaweka lile goma lile. Hakuna mtu atokaa kwanza. Nataka kwenda Msanga, oh nauli na chekecha chekecha.
Msanga oh nauli na bure.
Nataka kwenda
Bwana usimalize uongo. Habari ndio hiyo.
Ndio maana hata mimi nitakosa vipi wakati mimi besti wako wewe? Umeelewa? Yaani mimi nitakupa. Yaani wewe mbele mimi nipo nyuma yako. Nalitimua vumbi.
Nimesikia mbuzi kala mkeka kaenda kwao mama. Kuna wanafiki watakucheka, achana nao mama. Wengine tunacheka nao, wabaya ndo hao hao. Chakula tunakula nao, wabaya ndo hao hao. Nimesikia mbuzi kala mkeka kaenda kwao mama. Kuna wanafiki watakucheka, achana nao mama. Wengine tunacheka nao, wabaya ndo hao hao. Chakula tunakula nao, wabaya ndo hao hao.
Unavyoimba kama Rahma Machupa. Nakwambia. Una habari kwanza? Habari gani? Naona umekaa hapo unaimba taarabu kuna ushauri. Ninapokuambia kwa mambo ashaanza. Ngoma ishaanza.
Wewe usiniambie kumbe imeanza. Yaani mwana bibi yangu anakuja ngoja nikavae ukadamshike upo.
Fanya. Yaani nakwambia kweli hata hatujui kasino timu Mariamu Mabwana. Yangu mama la Kiswahili. Yaani yule mtoto nimefurahi. Kidole nimempelekea machoni. Mama, nakwambia mbona nampenda.
Sasa ndugu yangu hapa shida damshika upo. Yaani nikienda huko wale mbwa watanikoma. Yaani wale tunyogomvi nao hatukoma. Maana nina wimbo wangu huwa nikiwaimbia usongelee wanakaa pembeni upo.
Shogangu niimbie haraka haraka ili tu hayo kwa kwenye shughuli.
Poli lile jana lile Simba. Poli lile jana lile Simba. Munikome kila siku kunichimba. Kwa papa mnajenga urafiki, sura wana matako ya tingishiki. Nasema leo siondoki, nitalala papa.
Shogangu kwanza nakisikia kwa hem tukiwa.
Nakisikia.
Habari ndio hiyo bibi. Ulikuwa unamkataza mwanao simuoe mwanangu ina huu. Ulikuwa unataka uwe mwanao unataka akuoe wewe. Mtu mzima ovyo. Watoto wameshapendana. Wewe unaenda kuyavunja mapenzi, wewe mwanao unataka kumpa nini? Mtu mzima unamkataza mwanao baada upate mkwe upate wajukuu. Wewe unaenda kumkatazia.
Unamtaka wewe mwanao, unamtaka yeye.
Mwanangu hamna kuoa. Sijui nini nini. Inahusu wewe ndo maana mwanao unampakalia wanja. Mwambie ukweli.
Namtaka mke wangu. Namtaka mke wangu.
Sogea. Tumelipa hela mahali hapa, tumetoa
Hamtaki mokota makosa, hamtaki mokota taka.
Tena. Sura kuapa.
Mbona kamtaka?
Mapesa, nimesaliti ndoa yangu mie kwa ajili yako. Nimekimbia kule kwenye harusi mimi kwa sababu yako nakupenda Mapesa. Nimemtia aibu mama yangu. Hata mjomba wangu pia nimemtia aibu kwa ajili yako kwa sababu nakupenda Mapesa. Familia nzima nimeitia aibu. Hata mashoga zangu sijui wapo katika hali gani. Utanifikiriaje mimi Mariamu mimi? Sijui. Una viatu sijui nimetupia wapi. Mtandao wangu leo umepotelea wapi? Nakimbia kama chizi mimi na kukimbilia wewe. Kwa nakupenda.
Mama mpenzi wangu, mimi nilikuwa najua nishakukosa mpenzi wangu. Mamako mjomba pia walikuwa wanaita mimi chizi, wananiambia mimi nanuka, wananiambia mimi mlevi cha pombe, sina mbele sina nyuma. Isitoshe Mariamu, mimi nitaka kujiua kwa ajili yako. Nakupenda mpenzi wangu, umekuja
Hata mimi nakupenda pia.
babu.
Shoga yangu, yule bwana anatoa hela nzuri.
We.
Ah, ila shughuli yake moja tu.
Ehe.
Ah. Yaani akikuita mwenyewe kupiga simu anasema shughuli pevu, yaani hela yake inaenda uwalai.
Usiniambie.
Ila kwa hela tu.
Sita kwa sita.
Yaani hela yake anaitendea kazi, inaenda kiuhalali.
Ah, nawe unahangaika shoga yangu. Unahangaika sana tatizo. Pumziki. Ah, mimi unanichoshaga hapo.
Subiri kwanza shoga yangu. Unamkumbuka mvulana huyu nani huyu? Kisobengo huyu wa mtaa huyu.
Huyu kiuno juu juu.
Ehe, shoga huyo huyo.
Ehe, niambie.
Ah, bwana juzi kati nimemkuta kae kwa mtu kati.
We.
Kazungukwa na wanawake kama wote.
Na kina nani?
Ah, mtaani kuna siri hapa shoga yangu, mtu atakunyima ugali lakini akunyimi neno. Aya.
We.
Mbele mwanaume jamani sijai kuona.
Ehe, nipe kashda.
Maana akae kwa kati nimuonea hadi huruma. Misingi kama yote.
Sura ndogo ika.
Yaani na bahati niko kwa na haraka kwenye mambo yangu. Yaani vinginevyo ningelala mimi pale pale katikati.
Hatari. Na wewe ukamwacha salama. We nawe.
Shoga nilikuwa na haraka.
Ah, unaniboa.
Wewe ningekuwa
Dada Amina.
hey! Mbwa!
Mbwa. Ananiboa huyu.
Atajui huyu naye huyu.
Mimi kinanichoshaga hiki. Kijuso kimepauka.
Yaani hapo mtu anatembea toka lote kainyanyua juu kama mtoto wa kike.
Juu juu nakwambia. Kazi ipo. Namtafutia siku yake huyu. Atanijua kama mimi ndo Isha Mashauzi.
Na hapa tumekaa shoga yangu lazima atafika.
Yeah.
Kwa ninavyomjua huyu akosi jambo.
Tusimpe kiki. Imepita hiyo.
Mama Joji Mambwelo, yaliyonikuta leo ni makubwa, madogo yana nafuu. Mwanangu leo kanizalilisha mimi, nimesutwa kama mtoto mdogo.
Kwa yepi tena ndugu yangu? Mbona umekuja na mambo kama hayo? Imekuwaje?
Nimetiwa masinki mimi. HY kanizalilisha sana. HY kanikataa kwanza mimi kama sio mama yake.
Hayo mengine mwachie Mungu ndugu yangu. Kila mwanadamu huwa yanamkuta. Nachokuomba usiwe na jaziba namna hiyo. Hata sisi wengine ametukuta. Huyo Mariamu Mabwana anavyokuambia sasa hivi ndo anavyotamba hapa mtaani. Hatuna raha. Uzana amekupata wewe tu. Mwenzio mwanangu kabwagwa kwa ajili ya Mariamu Mabwana. Yaani una taarifa?
Yaani Mariamu Mabwana huyu anatuchonganishia familia zetu kwa sababu gani mtoto huyu?
Haya.
Mimi ningekuwa na uchawi ningemroga mtoto.
Hamadi. Shoga yangu, mbona umefikia hatua mbali tena? Usifikie hatua hiyo, kulikofika tena mbali. Mungu ashindwi na kitu. Achana nayo Mariamu Mabwana, japo katutenda, lakini aache, mwachie Mungu. Mungu ashindwi na kitu.
Mtoto huyu mtoto gani? Mtoto amekuwa kama jinamizi. Anatuvuruga mji mzima au hatuelewani kwa sababu gani? Kwa sababu yake yeye.
Mimi nimechoka mkubwa mwenzangu, nimepata aibu kubwa sana. Siwezi kuisahau kwa kweli aibu niliyoipata leo.
Kila mwanadamu huwa na ustamilivu, stamili tu. Hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Litafikia tu mwisho wake.